FM, hello.
Hello, naitwa Ann.
Ann, karibu sana.
Swali langu kwa mashehe, nauliza hivi, najua nilikuwa naambiwa ati mtu akikufa anapumzika, kumbe ni uongo. Sasa ile kichapo anapokea huko hivyo ni juu ya makosa yenye alikuwa akifanya kabla afe ama ni nini? Ni hivyo.
Shukran sana, asante sana Anne. Unajiunga nasi hivi sasa ni saa 5:04. Hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0 Iqraa FM. Kipindi hewani ni kipindi cha Dini ya Haki. Tuko nao mashekhe wetu ndani ya studio leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi Disemba mwaka wa 2020 sawa na tarehe 21 mwezi wa Rabiu Thani 1442 katika kalenda yetu ya Kiislamu. Tunaingia rasmi katika awamu ya pili na ni awamu ya maswali. Kuna upepo sana.
Nakupata vizuri na kuuliza hivi. Naomba Aaron anipe nabii yoyote kwenye Biblia alipewa kitabu inaitwa Biblia.
Ehe. Kitabu inaitwa Biblia.
Nikisoma manabii anipe kitabu inaitwa Biblia.
Leo itabidi
Nikisoma katika vitabu vya Mwenyezi Mungu
Tunaenda hivyo hivyo.
hivyo hivyo hiyo maswali itakuwa.
hakuna kitabu ambayo inaitwa Biblia.
Okay.
Alafu kwa hiyo Biblia anipe wenye inamaanisha wanasema Yesu atakuja na ufufuo. Yesu ndiye atakuja kufufua wafu. Kwa hivyo anipe hiyo haya kwa hiyo mkusanyiko wa Biblia na anipe nabii mwenye alipewa hiyo kitabu inaitwa Biblia.
Takufa sana basi kama ni hivyo.
Sawa sawa, asante sana. Shukran ndugu yetu, umefungua awamu. Punguza sauti ya redio unaponipigia simu. Iqraa FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Mimi Madina kutoka Kariobangi,
Karibu sana.
namwambia masheikh yetu Mungu azidishe elimu yao na umri yao.
Amin. Amin.
Na shukuru, naongeza tu kipindi nimesikia hawa vizuri sana, nafurahi. Mungu azidishe elimu yao insha Allah.
Amin. Shukran sana dadangu, asante kwa kutusikiliza. 0727444454, 0738648881. Iqraa FM, hello.
Hello.
Karibu sana, itu nani?
Mi naitwa Francis India kutoka Malaba Kabras ya Kenya.
Karibu sana.
Niko na maswali mawili hapa nataka kuulizia.
Uliza.
Na mi ni Mkristo, sijui kama Mkristo mwenzangu wako hapo studio.
Hapana, utajibiwa lakini ukiuliza swali.
Mimi vile nimefuatilia Qur'ani na Biblia yote natuelekeza tu kwa Mwenyezi Mungu. Hata mkisoma mbona tunahitilafiana tukizungushana ati tufuate hii wengine wafuate hii. Tufuate tu Biblia na wenye kufuata Bible na wenye kufuata Quran, tuende kwa Mungu.
Sasa wewe swali lako ni lipi?
Sasa swali langu ni ubaya gani wenye kufuata Biblia wafuate na wenye kufuata Qur'an wafuate, sote tukutane huko.
Swali la pili.
Swali la pili, mimi sisi tunafukusanga watu wenye waliokufa tukiwaona katika ndoto ama maono. Mimi nilikuwa sina shamba na nilikuwa naishi kwa kiwanja ya kanisa na nikaona katika maono baba yangu aliyekufa, babu, nyanya na ndugu ya baba yangu wakanikutia wakaniambia, mahali unaishi unateseka, tunataka tuende tukupee shamba ambayo ilikuwa ya ndugu ya baba yangu, na nikapewa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza wakinikujia nifukuze katika, maana katika dini yetu huwa tunafukuza.
Sawa sawa, shukran sana.
Ni hayo tu.
Asante sana ndugu yetu kwa kuuliza maswali yako.
0727444454, 0738648881. Iqra FM tafadhali.
Naam, tunashukuru sana. Kwanza aliyeuliza Haruni maswali hayo, mimi sitaingia kati. Ni maswali aliuliza nabii alipewa kitabu. Aliuliza ni nabii yupi aliyepewa kitabu kinaitwa Biblia, na akauliza Yesu atakuja, anataka andiko Yesu atakuja na ufufuo. Hayo ni maswali ambayo yaliulizwa ambayo hatukuulizwa sisi. Kuna huyu ndugu Francis yule mwingine, maana wamekuja Francis wawili, amesema si Biblia na Qurani ziko sawa, japokuwa ni nje ya mada, lakini ni mada ya wiki jana, ni itabidi tulijibu hili. Si kama ziko sawa, wale wa Biblia wafuate Biblia, wa Qurani wafuate Qurani, tukutane huko mbinguni. Wasemaje Ustadhi Isaka?
Maoni yake ni mazuri.
Naam.
Na kwa sababu gani aseme hivi? Kwa sababu baadhi ya aya uliyotoa katika Qur'ani na udhibitisho kidogo ambao umeguzia katika Biblia inampelekea kuona la, kumbe kama kuna adhabu ya kaburini katika Uislamu, katika Biblia pia tumeona kuna adhabu ya kaburini.
Naam.
Kwa hivyo ina maana hizi vitabu siko sawa. Kwa hivyo akamaliza kwamba wao wapite huko na sisi tupite huko, tukutane huko. Ndio kauli nimesikia amesema, wao wapite huko na sisi tupite huko tukutane.
Naam. Lakini wanasahau njia ni
Ushanielewa? Lakini matatizo ni kwamba njia ziko mbili.
Naam.
Moja ni ya kwenda motoni na moja kwenda katika uzima wa milele anavyosema, ama kuelekea katika janna. Sasa vipi leo kuwe kuna njia mbili ambayo iko sawa, wao wapite huko na sisi tupite huko tukutane huko? Haitawezekana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'an anapatiwa maneno mazito, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an sura ya 5 aya yake ni 48.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hebu sikia maneno hayo.
5:48 Qur'ani.
Lao kama ingekuwa kule kuko sawa na huko sawa, basi Qur'an ingekuja, ni ya kazi gani ikuje? Lakini imekuja kwa ajili kuna kazi muhimu imekuja kufanya. Twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Naam. Anaambiwa Mtume Muhammad, tumekuteremshia Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Hii Qur'ani imekuja kusadikisha vitabu ambavyo zilikuwa kabla yake
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na kuhukumia vitabu za kale kama hii ndio imeharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa hivyo kufikia hapo unanisikiza wewe unasema mupite huku na sisi tupite huku tukutane kule. Qur'ani ishatuwekea wazi kuna kitu kimeharibiwa, hakiko sawa. Kwa hivyo hiyo kitu ambayo kimeharibiwa lazima tukuje kwa kile ambacho hakijaharibiwa sisi wote, lakini si nyinyi mpite huko. Sasa kiliharibiwa haribiwa namna gani? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an katika sura ya 11 aya 110.
11 110.
110. Naam.
Swadakta ninayo hii hapa inasema
Sikia moja vile ilifanywa, ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim 110, mwalimu wangu nimeipata hii hapa.
Aha.
Inasema na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Ndio. Aha. Mungu asema alimpatia Nabii Musa kitabu, lakini
lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
ikatiwa hitilafu ndani yake.
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Aha. Kwa hivyo wale watu wa Musa kupitia kitabu cha Torati, Mungu asema kilitiwa hitilafu. Ina maana kuna baadhi ya maneno iko pale iko sawa na kuna maneno ambayo haiko sawa. Uthibitisho huo Qur'an sura ya 6 aya yake ni ya 91.
6:91 Qur'ani.
Ndio sikie kwa nini mwalimu wangu leo anakoti Biblia kidogo na Qur'ani kidogo. Kwa nini Mungu alisema ndani ya Qur'an sura ya 6 aya 91?
Swadakta ninayo inasema na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Aha. Na Mayahudi kwa nini? Aha. Twende.
Walisema maneno haya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Twende.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Sema. Sasa mtume anaambiwa waulize hao kama Mwenyezi Mungu hajawahi kitabu duniani, ni nani aliteremsha kitabu ambaye alikuwa nacho Musa?
chenye nuru
Kitabu hicho kilikuwa chenye nuru na uongozi kwa watu.
na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu?
Hiyo kitabu cha Musa mulikifanya juzuu juzuu.
Yaani mwanzo kutoka.
Yaani leo ukichukua kitabu Cha Musa tuko na 5 books of Moses in the Bible, lakini Musa hakupatiwa vitabu, alipatiwa kitabu
Naam.
Kimoja.
kinaitwa Torati. Lakini ndani ya Qur'ani Mungu asema Wayahudi walikifanya juzuu juzuu.
Juzu juzu
Leo kuna Kutoka, kuna Walawi, kuna Hesabu, Kumbukumbu ya Torati, zote hizo ni vitabu za nani?
za Musa.
Kwa hivyo Qur'ani inasema walikifanya juzuu juzuu, na ndio hiyo. Twende
Zenye vile mnavyotaka vidhihiri mkadhihirisha,
vile walitoka itokee pale wakadhihirisha.
na yaliyo mengi mkayaficha.
Kwa hivyo yale yaliyobakia bakia ndogo ndogo zile ndio mwalimu anasikoti kuonyesha ya kwamba ufufuo hupo siku ya Kiyama, atakayehukumu ni Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, lakini kitabu ambacho hakijakamilika, hakiko kama vile Mwenyezi Mungu alivyokiteremsha. Kama ingekuwa kwa hivyo, Qur'ani ingeshuka. Sura ya pili aya 121.
221.
Kwa hivyo kusema upite huku na sisi tupite huku itawezekana, itabidi wewe uje huku tupite huku because njia ni moja tu.
Hakuna shortcut.
Twende, hakuna shortcut.
Inasema wale katika ahli kitabu
Sasa Mungu asema wale tuliopatia kitabu gani?
tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zaburi.
Torati, Injili. Kwa nini kiitwa kitabu aliyakuwa hapa simetajwa tatu? Hii ni elimu ingine pana. Kitabu Allah anakusudia Torati, kwa maana Torati ilikuwa na sheria na hukumu. Injili ilikuwa haina hukumu wala ilikuwa haina sheria. Zaburi ilikuwa haina hukumu wala ilikuwa haina sheria. Watu wao wote wakihukumu walikuwa wakitumia Torati na Nabii Musa, ndio kitabu. Ndio Mungu asema tumeteremsha kitabu, ina maana Qur'ani baada ya kitabu cha Musa, na katikati kuna Injili. Injili haihesabiwi because ilikuwa haina hukumu wala haina amri.
Sheria.
Yesu alikuwa akihukumu kupitia Torati. Ndio Mungu asema wale tuliowapatia kitabu, inakusudiwa Torati, lakini pale ziko tatu: Zaburi, Injili na Zaburi. Twende.
Inashuka na kusema wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Ndio akisoma ndio wakafanyaje? Kwa hivyo ikisomwa kama ilivyoteremka bila kupotoa tafsiri yake, bila kunyofolewa,
Ndio unaona zinaambatana.
Na
basi hao watu watasilimu. Lakini kama umeshikilia Biblia na wewe hujasilimu na umesema tukutane huko, haitawezekana because ukisoma vizuri lazima ukuje kwa hii iliyokamilika ambaye ni Qur'ani.
Naam, naam. Pia kama alivyosema Ustadhi Isaac ni kwamba haiwezekani wewe uende njia huko na sisi njia huko tukutane kule, maana maneno ya Yesu, kauli ya Yesu ndio tunafuata.
mashallah.
7:13 kitabu cha Mathayo, Yesu anasema njia ni mbili, alafu moja ndio ya uzima, nyingine ni ya motoni. Hata nakumbuka kule kanisani tukiimba njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Iendayo uzimani.
Soma andiko.
Inasema tena hizi ni njia mbili ambazo ni parallel.
Naam. Parallel haiwezekani bana.
Wanasema parallel. Parallel hazikutani.
Hazipatani. Naam.
Haikutani.
Inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Aha. Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
inayoenda upotevuni.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo,
Aha. Nao ni wengi wanaoingia katika mlango huo,
bali ni mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga inayoenda katika uzima.
nao waionao ni wachache.
So njia ni mbili, lakini ya uzima ni moja, ya motoni ni moja.
Na ni moja,
So haiwezekani nyinyi mpite huko na sisi tupite huku tukutane.
tukutane sehemu moja.
Wewe mkipita huko, sisi pengine tutapita hii nyembamba tuende peponi, wewe unapita huko kando uende motoni. So hatutapatana. Unaona?
Na
So hatutashikana. Kuna huyo.
7444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Hello, habari ya mchana.
Naam. Nzuri sana, habari yako?
Salama sana, unaongea na David.
Aha.
Mimi nimesikia mafunzo
Mhm.
na kwa hakika moyo wangu tangu kitambo unakuwa katika dini ya Kiislamu ila bado sijasilimishwa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kama wanaweza nisaidia niweze kusilimishwa.
Sasa hivi eh?
Yeah.
Haya, ushikilia tu hapo kwenye line eh?
Safi.
Haya, twende kazi Sheikh.
Haya, ndugu yangu, unanipata? Utarudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an La ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi wa anna Isa Rasulullahi. Nadhani kwa hayo maneno utakuwa umekuwa Muislamu. Utarudia kwa Kiswahili maneno hayo ili yawe yanaeleweka ni vipi nimekusilimisha ama ni maneno gani yamekufanya kuwa Muislamu. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
Apasaye
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu. Tayari kwa hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Sasa sijui katika Uislamu unaweza penda kubadilisha jina na ungependa jina gani?
Penda jina gani ndugu yetu ya Kiislamu?
Tayari nilikuwa nimeshajipa jina Hassan.
Mashaallah, mashallah, takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo jina Hassan ni jina nzuri.
Yes.
Jina Hassan ni jina nzuri ambalo linamaanisha mtu mwema. Baada ya kipindi nadhani tutapata namba yako kutoka kwa Samira, alafu tutawasiliana ili tujue vile utapata mafunzo ya Kiislamu inshallah. Kwa hivyo kwako Samira.
Naam, shukran sana ndugu yetu, asante sana. Tunakukaribisha katika dini ya Kiislamu na tunamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Mimi ni Ahmed Said Samira.
Karibu sana.
Mimi napongeza sana mashehe yetu. Nilikuwa nauliza swali moja.
Naam.
Hii maisha ya barzakh ile ya kaburini. Itakuwa mtu bado iko hai ama
Uliza swali tena.
Nasema maisha ya barzakh.
Maisha ya baraka.
Ya barzakh.
Barzakh, ehe.
Kama uko kaburini sasa. Sasa huko utakuwa hai ama utakuwa amekufa?
Okay, utajibiwa.
Sawa sawa.
Shukran sana, asante. 74454 0738648881. Niandikie ujumbe kupitia 0783444454. Iqra FM, hello.
Hello, naitwa Ann.
Ann, karibu sana.
Swali langu kwa mashehe. Nauliza hivi. Najua nilikuwa naambiwa ati mtu akikufa anapumzika. Kumbe ni uongo. Sasa ile kichapo anapokea huko hivyo ni juu ya makosa yenye alikuwa akifanya kabla afe ama ni nini?
Shukran sana. Asante sana Anne kwa swali lako. Utajibu.
Kuna huyu anauliza kwamba utakuwa ukiwa kaburini utakuwa hai ama utakuwa umekufa. Kauli ambayo imetumika katika Qur'ani inaonesha aliyo kaburini atakuwa ako na uhai tofauti na uhai wa duniani. Hebu twende katika Qur'ani sura ya 31 nini aya ya 48.
31:48 Qur'ani.
Naam. Ndio.
Swadakta hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
31
48. Ama rudi ile 23 99.
23
99.
99.
Aha.
Swadakta hii hapa inasema hata yanapomfikia mmoja wao mauti,
Naam. Hata yanapomfikia mmoja wao mauti, husema Mola wangu
husema Mola wangu nirudishe ulimwenguni, ili nifanye mema sasa badala ya yale niliyoyaacha.
nirudishe ulimwenguni Ehe. Ndio.
Hujibiwa na malaika akaambiwa, hapana, hakika hili ni neno tu analolisema yeye aliye muovu anapofikiwa na mauti, na mbele yao kuna maisha, mbele yao kuna maisha,
Aha. Ndio. Asema ndio. Ndio. Aha. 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 Kuna maisha yengine, yani ile kufa, kifo ni utenganisho kati ya mwanadamu na dunia. Lakini akiingia kaburini anapata another life. Unaambiwa unatolewa roho. Ile siku unatolewa roho, roho inarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo.
Alafu ukiingizwa ndani ya kaburi unarudishiwa roho yako. Ndio unasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiingizwa kaburini tu wanakuja malaika wawili.
Naam.
Wanakuja kukuhoji ndani ya kaburi, maana usharudishiwa ule uhai wako pale.
Lakini hapo communication yako na watu duniani hakuna.
Lakini hakuna communication yako na ulimwengu mwingine sasa imeingia.
Network ya duniani imekatwa.
Network ya duniani ndio hakuna.
Imefunguliwa ya huko kwingine.
Inafunguliwa nyingine. Na ndio nakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tukienda makaburini tutoe salamu, assalamu alayka ya ahlal kubul, tuwasalimie walioko makaburini, wanasikia hizo salamu.
Naam. Aiwa.
Inasemekana maiti yanapozikwa anasikia unyayo wa paka wa
Yule
Mtu wa kwanza.
mwisho ambaye anatoka kaburini.
kiumbe, ewa, anaondoka. Naam.
Wakati mmemzika pale anasikia vile mnahama. Hata wakati anaoshwa
Na yale
anasikia mkisema oh mgeuze hivi, yeye anasikia, lakini hana mawasiliano na wewe. Unaona?
Naam.
Na nyinyi hamuna mawasiliano na yeye. Mkipeleka kaburini mpaka wengine maiti anakataa. Kwani hatujaona wakipelekwa Ingo mpaka gari inakataa kuguruma.
Anagoma, anagoma kabisa.
Gari inakataa kuguruma. Sanduku la jaribu kubebwa linarudi nyuma. Hataki kwenda pale kwa sababu ya maisha yaliyoko mbele yake.
Umenikumbusha wakati nakwambia tunaenda kuzika upande wa Western huko.
Naam.
Dada yetu Muislamu.
Naam.
Lakini mama alikuwa sio Muislamu.
Naam.
Sasa tumeelewana tukazike, lakini azikwe katika sheria ya Kiislamu.
Naam.
Mama ametangulia.
Naam.
Mama kwa akili yake kasema lazima azikwe nyumbani, aende kuzikwa katika makaburi ya Waislamu.
Naam.
Lazima azikwe nyumbani.
Naam.
Amesema amefika katikati ya njia, gari imeharibika.
Naam.
Haiwaki.
Aha.
Alipojielewa akakumbuka, akamwambia mtoto wake, na kwa mochari mtoto, akamwambia mtoto wake, mamangu nishakuelewa wewe ni Muislamu na ulisema ukifa usikwe na Waislamu.
Naam.
Kwa hivyo sitakuzika kama mahali ambaye nimefikiria utazikwa na Waislamu.
Gari kaguruma.
Akaambia dereva piga gari moto. Alipowakisha tu namna gari kawaka na wakaenda.
Hiyo ni
Hayo maneno atuambia asubuhi baada tumefikisha maiti, atuambia nimekubali, zikeni mnapotaka mahali popote pale, madamu alikuwa amesilimu, niko radhi kwa sababu mila imeniambia namna hiyo.
Naam. Naam. So kwamba kuwa hai, pale kaburini unakuwa na uhai mwingine tofauti na wa duniani, na pale kuna mambo mengi kama tulivyosema, Mtume anasema ima iwe katika majuba yako ya peponi. Alafu kuna huyu Ane anauliza yule anapigwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo maovu. Ukiwa mwema kaburini utapumzika, utapata utulivu, maana unaoneshwa ukitoka kaburini mahala utaingia, macho yako yatakuwa yametulia. Unaona? Lakini ukiwa mbaya, mpaka saa hii kuna maiti hufukuliwa kaburini, haijaliwa na mchwa, imezikwa hata miaka 100, miaka 1000, zimeshuhudiwa hususan maiti za mahafidhi wa Qur'ani kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani mwili wa mtu ambaye umehifadhi Qur'ani unahifadhika hata ndani ya kaburi. Anatolewa maiti amezikwa miaka 100 iliyopita, lakini mwili wake bado uko vile vile. Sada tu ndio inaonekana chafu chafu, lakini mwili wake uko vile. Hayo ni mambo ambayo yako, sio historia, sio story.
Ni vitu za ukweli. Alafu kuna hili ambalo Ani pia aliuliza muhimu sana. Hii mambo ya kuwekaweka misalaba kaburini inasaidia nini na urembo urembo? Hii mambo ya kuweka msalaba hiyo hatari. Sijui unasemaje Ustadhi Sasaka, nisichangie na pengine una maneno ya kusema alafu nitakuja nyuma yako.
Hii ya msalaba kaburini, nafikiri ni lazima kila kitu ambaye kiliotabiriwa kitimie.
Naam. Naam.
Qur'ani 7:16 Mungu asemaje?
Naam.
7:16 Qur'ani.
Naam.
Haya, safi, ninayo hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu.
Sasa hapa ni binadamu kule alipoambiwa msujudie Adamu akaenda akala tunda, basi Adamu akatolewa anapelekwa duniani. Sasa Ibilisi aliyoleta hii balaa yote anazungumza na Allah, anamwambia Allah, umenihukumia mimi nipotee, mimi ni kafir because nimekataa kusujudia kiumbe huyu ambaye kaumbwa na matope, mimi nimeumbwa kwa moto. Sikiza habari zake Ibilisi.
Kwa kuwa umenihukumia upotovu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
Ndiyo. Ndiyo. Basi tukifika huko duniani, mimi Ibilisi nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka
ili niwapoteze, Kisha nitawakalia kwa mbele yao.
ili awapoteze. Ibilisi akasema, au wanadamu ili wasikukumbuke wewe Mungu, nitawakalia kule duniani kwa mbele yao na kwa nyuma yao
na kwa nyuma yao na kuumeni, yani kuliani kwao na kushotoni kwao.
na kuumeni kwao. Hiyo ni alama gani?
Ya msalaba hiyo.
Alama ya msalaba.
Kwa hivyo Ibilisi anachukua ahadi ya kuwapoteza wanadamu kupitia nini?
Msalaba.
Na ndio unaona mtu ukiwa shule ukifanya mahesabu ukipelekea mwalimu, kama umefaulu unawekewa tick,
Naam.
Right.
lakini kama umefeli unawekewa nini?
X.
X ni ule msalaba tu, maana yake wewe umefeli. Kwa hivyo mtu ukimuona amekufa amewekewa msalaba, we jielewe tu tayari ashafeli, kwa sababu Ibilisi alichukua ahadi ya kuwapoteza wanadamu kupitia nini?
Amefeli. So wale ni wale Ibilisi amefaulu kuwapata.
Na hiyo maneno si Qur'ani tu, 23 22:3 Luka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Ibilisi alitumia hii system kuwapeleka wanadamu motoni, lakini kwa akili yao wakaona wakiweka msalaba maana yake huyu kafaulu. Si kweli, maana yake kafeli. Tuko pamoja eh?
Niwa.
Na kanisa moja tu duniani likajielewa, likasema hii msalaba ni laana, tusiikaribie.
Alafu unajua kuna wengine walikuwa wakisema kwamba msalaba unafukuza mashetani, lakini sasa walikuja kukuta mpaka devil worshiper wenyewe wanavaa misalaba.
Ndio. Wanavaa misalaba.
Hata ndio wamekidhirisha kuivaa na
Hatari sana.
Naam.
kuitumia
SDA
Katika mabling bling wanasema bling bling wanavaa misalaba.
SDA hawatumii msalaba kabisa, wanasema msalaba ni alama ya laana, lakini kwa imani yao wanaamini Yesu kaeko wapi?
Kabisa. Msalaba.
Lakini hiyo alama waeki pale. Wanasema kwa mfano babako ameuawa na waizi na pisto. Utachukua mfano wa pisto weke kwa kifua tuseme hii ndio pisto ilimua babangu, wacha nivae ukikumbuka. Wasema hapana. Kwa hivyo wanasema ile ni alama ya laana. Kwa hivyo ukiona kaburi imewekwa msalaba, hiyo ni alama ya laana. Twende.
Hata ni kama vile mtu akiumwa na nyoka, wakiona kamba tu mahali apate msisimko fulani kwamba
Lazima hapo sasa
Unakimbia.
unakimbia mbio sana.
Inasemaje?
Inasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Shetani Ndiyo.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Sasa hapa ndio kuna shetani akamuingia Yuda, Yuda akaenda akamsaliti Yesu. Kwa imani wa Kristo Yesu kaekwa wapi? Msalabani.
Msalabani.
The question is, wakati Yesu amewekwa msalabani, Ibilisi alikasirika au alifurahia? Moja kwa moja alifurahia because mission yake Mission yake imesucceed.
Ni mpango wake.
Yesu yuko wapi? Msalabani.
Mission accomplished.
Mkristo akafurahi kwa maana atapata uzima wa milele kupitia Ibilisi, ambaye Ibilisi mission yake imefanyaje?
Imefaulu.
Imefaulu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani hii ni alama ya laana, 3:13 kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia.
Kiufupi unapoenda kumalizia pale na andiko lako ni kwamba msalaba ni chombo kilichotumika katika mauaji.
Namalizia. Ndio. Ndio.
So pia unapoweka katika kaburi lako, hiyo ni exhibit.
Ndio. Kabisa.
Unaona? Na ndio mimi husema saa hii Inspector General akisema hebu chunguzeni ile watu naua Yesu, tafuteni evidence. Evidence ya kwanza ni msalaba.
So nyumba yoyote iko na msalaba, wote
Mahali kuna
Hawa ndio walimuua Yesu.
watawekwa ndani.
Kabisa.
Kaburi yoyote iko na msalaba, tutajua hawa ni exhibit. Kwa sababu leo ikiwa ndugu yako ameuliwa na bunduki, ukienda kuripoti katika police station, askari watatafuta ile bunduki iliyoua yule mtu.
Mtu ambaye ako na bunduki.
Ndio.
So wewe umebeba exhibit ambayo ilitumika kuua Yesu. So wewe unafaa, Wakristo wote wanafaa kuwa ndani. Soma andiko.
Soma andiko.
Safi ninayo inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo Kia alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa nini?
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Kwa hivyo mtu yeyote akiko msalabani yuko na laana.
Ile ni ishara ya laana.
Hiyo ni ishara. Alafu wewe umekufa uwekewe msalaba, maanake ni bado ni laana.
Umelaaniwa.
22, 21, 22 Kumbukumbu ya Torati.
21, 22.
Hapo ndio kuna laana.
So sisi kwa elimu ya Biblia na Qur'ani, tukiona msalaba mahala tunajua huyo
Ndio. Ndio.
Laana iko juu
amelaaniwa.
Hii ni laana hii.
yake.
Hii ni laana.
Na
Kumbe walioko kaburini haina maana kubwa ani ya msalaba kuwekwa kaburini ni kumaanisha yule aliyoko pale kalaaniwa.
Kalaaniwa, na ndio na ndio maana Waislamu hatuamini Yesu kawekwa msalabani because hajalaaniwa.
Maana msalaba ni alama ya laana. Naam.
Biblia inakataa na Qur'an inakataa. Soma andiko nirudi kwa
Haya, malizie ili tuweze kupata maswali ya mwisho mwisho.
twende.
Ujumbe unatua vizuri. Inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naam. Asante. Ndiyo. Kwa nini? Naam. Ani ungekuwa karibu ungepata soda wewe. Swali yako ni nzuri ya kuelimisha wewe. Aliyetundikwa juu ya mti akona laana ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo tafadhali
Chombo cha laana ni hiyo msalaba.
toa taarifa kabisa, yaani mtu wako wewe mwenyewe msalaba mkae mbali kabisa.
Naam.